Mdau na mtazamaji, tuko hapa na GB 64 kwenda kuzungumza naye masuala mawili matatu kuhusiana na klabu yao ya Simba. GB 64, habari yako?
Bwana tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Chama wa Simba na klabu wenyewe wanasemaje?
Wanachama wa Simba wako vizuri tu, wako vizuri. Wanakunywa mtoli, wanasubiria wazikute nyama. Hawana shaka wanachama wa Simba.
Naona mpo kileleni, mnakula upepo.
Baridi ni kali. Baridi ni kali, ingawa kuna watu walikuwa wanasema mkiona nyewe mmekaa huko juu basi si hatujacheza. Lakini mwisho wa siku tumetai mechi na si bado tunaongoza kwa tofauti ya pointi moja na goli nyingi tu za kumwaga na mpira mkubwa. Kwa hiyo tunaongoza ligi na hatutoshuka tena.
Wanasema ni kama mmejiegesha hivi baada ya ligi kuu kuweza kusimama kwa muda wake.
Ndio maneno yao, kwani si walikuwa wanasema mara kwanza kwamba mkiona mnaongoza nyinyi basi si hatujacheza. Mkiona Simba anaongoza Yanga hajacheza. Lakini mwisho wa siku wamemaliza viporo vyao, wamepigwa mechi mbili mfululizo, Simba anaongoza huko juu.
Watani zenu Young Africans wameweza kuacha uwanja wa Azam FC na kwenda katika uwanja wenu ambao nyinyi mnatumia kama uwanja wa nyumbani, katika uwanja wa KMC Complex. Wewe nyinyi kama washabiki wa Simba mnauzungumziaje baada ya timu ya Yanga kwenda kucheza kuungana na nyinyi kwenda kucheza katika uwanja huo?
Mfamaji siku zote haishi kutapatapa. Si umeelewa eh? Hata mgonjwa mara nyingi anaweza akawa anaugua yuko serious, lakini akikaribia siku zake za kufa huwa mara nyingi anakukuruka, ataongea, atafanya nini, alafu ndo anaelekea kukata roho. Kwa hiyo mfamaji haishi kutapatapa. Huwezi ukatupwa kwenye maji alafu ukafa tu kimya kimya. Lazima ujitahidi kutapatapa, ndio anachokifanya Yanga. Kwa hiyo Yanga ni mfamaji, haishi kutapatapa, kwa sababu uwanja wa Azam Complex wao ndio walikuwa wanatucheka sisi kukimbia uwanja wa Azam Complex msimu wa mwaka jana. Lakini sisi hatukukimbia ule uwanja tu kwa sababu ya masuala ya pichi. Tulikimbia ule uwanja, tulihama kwenye ule uwanja kutokana na sababu za matangazo. Sawa eh? Nani conflict of interest kati ya bosi wetu, sawa eh? Kutokana na bidhaa zake zinafanana na bidhaa za Azam. Kwa kwenye matangazo mle display inakuwa hazionyeshwi, wanaonyesha bidhaa zao, wanaweka matangazo yao. Ndicho tulichoshindana na Azam. Lakini wao wamekimbia kwa sababu ya kupigwa mechi mbili mfululizo pale. Wanaona kama pale kuna nuksi, wanakuambia Azam wanawahujumu. Kuna mambo yao mengi, kuna siri zao nyingi zimevuja. Umeelewa eh? Na zile taratibu zao za kupita milango ya nyuma kuruka ukuta, Azam wamezizuia. Taratibu za kwenda kabla ya siku moja kabla ya mechi usiku kwenda kufanya ulozi, Azam naye kazuia. Kwa hiyo na wao hawawezi kucheza bila kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo ndio maana unakuta wameshindwa kukaa pale, wamekimbilia KMC.
Kumbe Yanga walikuwa na mambo yao pale KMC wapi Chamazi?
Walikuwa na mambo yao pale. Sasa yale mambo yamezuiliwa na yale mambo pale hayatakiwi kwa sababu pale kuna msikiti mkubwa. Kwa hiyo ushirikina pale hautakiwi. Kwa hiyo ndo Azam baada ya kukataa hivyo vitu ndipo kimepelekea hawa jamaa wahame. Wamehamia nini? Wamehamia nani wapi? KMC Complex. Lakini yote ni mfamaji aishi kutapatapa. Yaani mtu anayetaka kufa siku zote hakosi sababu. Yaani huwa anatafuta sababu. Lakini hakuna uwanja, hakuna nini. Wao timu yao, wachezaji wao wameshachoka, commitment yao iko chini. Wachezaji wale tulishazungumza kabla msimu haujaanza. Ingawa wachambuzi wengi walikuwa wanaipoteza Yanga. Wanawaambia Yanga ndio timu ambayo ilifanya usajili mkubwa, ina wachezaji bora. Lakini sisi watu wa mpira tukawa tunawaambia Yanga usajili wao ni mbovu na wachezaji wao wengi wamechoka, wazee washatoa kitu kingi na ni kitu washawapa kitu kikubwa misimu mitatu. Kwa hiyo huko kuna kuelekea tayari hao grafu zao zinafanya nini? Zinashuka. Umeelewa? Mpaka mimi nikatumia misemo ya Kizalamu, King Kimaraga, umeelewa, au Kidevele Kiduka. Unaposema King Kimaraga maana yake kitu kikiwa kingi, unajua kitakwisha, usifikiri kitabaki hivyo hivyo. Ndio Wasalamu wanaposema. Sawa, na ukisema Kidevele Kiduka maana yake ngoma ikilia sana mwishoni huelekea kufanya nini? Huelekea kupasuka. Nilitumia hii misemo katika kuubeza usajili wa nini? Kuubeza usajili wa Yanga, lakini hawakunielewa. Walijua naongea bla bla, lakini sasa hivi ndio wanaona uhalisia na watu wa Yanga wengi wanaingia na wana comment wanasema kweli GB ulifanya nini? Ulizungumza. Wengi marafiki zangu wananipigia simu, bwana GB ulizungumza na kweli kinachotokea ndio hichi. Pale hakuna tatizo Gamondi, hakuna uwanja, hakuna TFF, hakuna marefa. Wao timu yao imesha flops, imechoka, imekuwa exhausted.
Anasema afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe anasema kwamba wamehamia katika uwanja wa KMC kwa sababu wamechoka upweke, wanakwenda kuwafuatania Simba kwa sababu wakwenda kukutana na watani zao. Wanatamani kufanya upweke wao kutoka kule wameuchoka.
Kwani wanacheza na sisi pale? Sasa upweke wa vipi? Kwanza ule uwanja watapata aibu, si pale kiingilio 10,000. Umeelewa? Na kwa tabia huyu mtu wa kuigaiga naye ataweka 10,000. Lakini mimi watu wa Yanga 3,000 2,000 pale uwanjani hawaendi. Umeelewa? Itakuwa pale 10,000. Umeelewa?
Kwa hiyo kikubwa ninachoangalia mimi, hawa wamekuja kama kuja kuwatisha Simba, yani kututoa Simba mchezoni. Yaani kwamba Simba waone kwa nini Yanga anakuja huku. Yaani tuogope, tuogope tutoke mchezoni, lakini wana Simba hatutoki mchezoni. Ili tushalistukia, na nawaambia wana Simba wote watulie, hawa hakuna kuwaogopa. Hao wanajua labda Simba atahama aanze kutafuta viwanja vingine, kwa sababu anajua Simba hatarudi Azam. Kwa labda tutafute viwanja vibovu huko mikoani twende tukapoteze mechi, lakini sisi hatuondoki, tuko pale pale, kwa sababu hatuchezi siku moja. Wao kama tutaanza sisi, watakuja wao, kama wakianza wao tutakuja sisi. Umeelewa? Kwa hiyo sisi hatuhami, kwa sababu ile pichi ni nzuri na uwanja ule tumeuzoea na uwanja ule ni wa kwetu, wachezaji wetu wameshauzoea ule uwanja. Alafu sisi sasa tuna kikosi bora, sisi tuna uwezo wa kupata matokeo sehemu yoyote na muda wote. Wachezaji wa Yanga wamehama Azam kwa sababu Azam mechi lazima ucheze usiku. Si umeelewa? Na usiku wachezaji wa Yanga hawaoni. Wazee wameshachoka. Hivyo wewe babu yako ikishafika saa 1 na ujanja. Chama ikishafika saa 1 si tumeona kuna clip anasinzia.
Chama huyu
Umeelewa? Kwa hiyo Yanga wao walitakiwa pale pale Azam Complex waeke mechi saa 10, wala wachezaji wangecheza. Kwa sababu binadamu anatumia energy na energy is from the sun. Sasa usiku wale mababu wanatakiwa miili yao ipashwe na jua. Sasa wao wanawachezesha mechi usiku, baridi, jua hakuna, kwa hiyo miili yao inakosa energy. Alafu na macho yao yanakuwa yanakosa nuru, wanalala. Chama tumemwona benchi kalala, hujaiona ile nini ile kitu. Hadi Gaucho kashazeeka, Pacome hawaoni usiku. Ndio maana matokeo yake wamepigwa mechi mbili hizi. Kwa hiyo wao wangetafuta suluhisho. Kwa hiyo wamekuja nani wapi? KMC Complex Kinondoni ili wacheze mechi mchana. Wanaogopa kwa sababu Azam pale haruhusu kucheza mechi mchana. Kwa hiyo ndio maana wamekuja huku, kwa sababu wachezaji wao ni wazee wengi washachoka. Umeelewa? Kwa hiyo wanataka wakati wa usiku, wakati wa mchana joto kali ndio anaweza miili yao ikafanya nini? Ikafanya kazi.
sio kwa sababu ya kufunga mechi mbili mfululizo.
Swala la kufungwa mpira ni kawaida. Umeelewa? Ukiingia kwenye mfumo wa mtu anakutandika. Kwanza cha ajabu wale Yanga wakati Simba anaifunga Tabora, Yanga walisema Tabora wabovu. Unakumbuka? Tabora sio kaletwa. Kipindi kile Simba anatoa draw na National, akasema National ni wabovu, anatoa draw nje ndani na Simba, ni Simba anaenda kupata draw kwa National. Umeelewa? Akapewa National. National akatoa naye sare hapa hapa na akaenda akamfunga kule. Na wakati kule Simba alienda akatoa sare. Umeona? Kwa hiyo hawa kinachofungwa na Simba huwa mara nyingi wanakidharau. Wanaamini wao timu yao ni bora kuliko Simba. Hawaamini usajili wa Simba kwamba ni mkubwa. Simba wamefanya usajili mkubwa. Simba wana kikosi. Simba wana timu, sio mchezaji. Na ndio maana umeona Fadlu Davids kila mchezaji anayemweka. Leo Mavambo anaambiwa kaa pembeni, anachezeshwa mtu. Leo Jinchazi au anaanzia benchi, anaanza mtu. Barua kaa benchi, anacheza Chasami. Ndio timu inacheza vile. Sio, umeelewa? Sasa wao wakiona vile wanasema Simba kwa sababu wachezaji wadogo wadogo miaka 24 25 wanaona wale watoto ni watoto wadogo. Umeelewa? Wachezaji wao ndio wanaona nini? Kikosi chao ni bora. Kumbe wao wana majina tu makubwa ya wachezaji wakubwa. Chama ni jina, amebaki jina, hakuna mchezaji mle. Pacome amebaki jina, Azizi Mobeto kashachukua vyake, amebaki jina. Umeelewa? Mchezaji Yanga ni Mzinze na nani? Na Max Nzengeli. Na yule Msonda wanemdharau dharau, wale ndio wachezaji wenye umri ambao wanaweza wakakupa kitu. Waliobakia wote watu wazima. Duke Abuya mtu mzima ameshachoka. Duke Abuya 18 19 yuko Nkana. Umeelewa? Kacheza Karabang Shark. Ameshacheza sana. Kwa hiyo mwili ule umeshachoka. Kwa hiyo morali yake iko chini.
Lakini Pacome alihusishwa kuja Simba Sport Club. Pacome ZOUZOUA.
Ile ni mali yetu, sisi tunawakomoa. Umeelewa?
Sio mzee Pacome.
Tunamleta ni mtu mzima, ila atakuja Simba kwenye kijiji akosekani mzee. Atakuja huku, yeye atakuwa na kazi maalum. Yule tunamchukua kwa ajili ya kazi maalum.
Kazi gani?
Umeelewa? Kazi yake anaenda kusimamishwa pale kwa ajili ya kutoa pasi za mwisho. Umeelewa? Na Pacome kama anakutana na wachezaji wadogo wadogo kama huko kwetu, mpira unachezwa spidi muda wote, Pacome ana uwezo wa kucheza. Lakini sasa Pacome unamweka na Chama, Chama slow. Umeelewa? Sasa Pacome atacheza. Umeelewa? Kwa hiyo ndio unakuta vitu kama hivyo. Kwa hiyo swala la kuhamia Kinondoni Complex, sisi tunawakaribisha. Pale wamekuja nyumbani na wanakuja kufia geto. Wamekuja kwenye geto la Msela. Lile ni geto la Msela. Msela mwenyewe ni Simba Sports Club. Kwa hiyo wamekuja, mchumba amejilemba. Umeelewa? Amepaka wanja, amepaka mashedo, anakuja kufia geto. Amekuja geto kwa Msela. Na leo ndio kaja Tumempokea. Umeelewa bwana? Wanakuambia amekuja kusafisha uwanja. Sasa nashangaa amekuja kusafisha uwanja. Wanawake huwa wakienda kusafisha uwanja wanavaa madela na mafagio na tarumbeta. Sasa wao mbona sijaona tarumbeta, sijaona wavae madela? Umeelewa? Pale hamna ushirikina, pale kinapigwa. Sisi tuna timu bora, hatutegemei ushirikina. Umeelewa? Na wana Simba nawaambia wasiogope. Yaani waje. Yaani wasiogope kabisa, tumewapokea kwa roho moja na hatuhami, na tunawaambia viongozi hakuna kuhamisha timu wala kuhama uwanja. Waje tucheze nao pa.
Ally Kamwe anasema amekuta paka, amefukuza paka wengi sana katika uwanja ule wa KMC Complex.
Sasa labda kama anawatukana KMC, kwa sababu KMC ndio wenye uwanja. Si hatumiliki uwanja wa KMC. Si ni wapangaji kama wao. Mpangaji anafugaga paka. Anafuga paka baba mwenye nyumba, kwa hiyo paka wa KMC. Kama kawakuta paka, lile ni eneo ambalo la wazi na paka wanaingia mle wanakaa wanaishi. Yaani ndio ujue kwamba washirikina. Kajuaje kama wale paka ni ushirikina? Kama wao sio washirikina wameenda pale kushirikina. Ukimjua huyu mchawi manake na wewe mchawi. Umeelewa? Wao ndio wachawi, ndio maana wamekimbia Azam Complex. Na Azam Complex hawakukimbia eti kwa sababu nini? Sio wamefungwa mechi mbili. Kule wana madeni wanadaiwa.
Wanadaiwa.
Umeelewa? Walipe hela za watu. Na hata pale KMC watafukuzwa tu kwa sababu napo pale hawa sio watu wa kulipa, hawa ni watu wa kukiuka mikataba. Hawaingii mikataba iliyokuwa sahihi na thabiti. Kwa hiyo sisi, yeye Ally Kamwe sasa hivi anatapatapa, hana cha kuongea, ataongea nini? Wewe ushapigwa game mbili. Umeongea wewe kwamba pale utoshuka, ukiona Simba anaongoza, wewe hujacheza, matokeo yake umecheza, Simba bado anaongoza mechi mmetai, Simba anaongoza kwa pointi, magoli, mpira, mpaka tuzo za mwezi tunaongoza sisi, mpaka tuzo za mchezaji bora man of the match tunaongoza sisi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na timu yetu.
Kwani Yanga wana mgogoro gani? Maana tunasikia kocha Miguel Gamondi anataka kuhusishwa kuondoka ndani ya klabu ya Young Africans. Hii ipoje kwa upande wenu kama
Hawa ndo walivyo. Hawa walizoea kushinda tu. Umeelewa? Walizoea kushinda. Hawataki kufungwa. Sasa mpira una mambo hayo matatu. Mpira una vitu vitatu. Una result tatu. Kufungwa, kusuruhu, ama sare au kushinda. Sasa hao tukio lao ni hili, wanaolitaka wao ni kushinda tu. Tena kushinda wenyewe hawataki hata kuruhusu goli. Ilivyokuwa timu ya ajabu. Sasa Mungu amewalani, wameruhusu ndani ya mechi mbili wameruhusu goli 4. Huyo Diarra wanaomtegemea sasa hivi baada ya kudaka mishale anadaka panzi. Wala kocha hana tatizo lolote. Kwani kocha ndo kaenda kuambia bwana yule chukua piga mita 20 afu Diarra mpira umpite. Yeye kapanga timu kama ilivyo. Bacca na kadi nyekundu, kocha unamlaumu nini? Jobu majeruhi unamlaumu nini? Kwa kapanga kikosi kulingana na kitu na wale wachezaji waliokuwepo. Ndio maana tunaambia nyie hamna kikosi kipana. Simba ndio ana kikosi kipana. Abdulrazak Hamza sikaumia. Si alikuwa majeruhi, kacheza Karabushoma. Karabushoma kaka nje kacheza nani? Kaze. Unaona? Hiyo ndio timu sasa. Jinchazawa hayupo Awesu. Barua hayupo anacheza nani? Karabaka au anacheza Chasami. Timu ndio Mavambo hayupo kuna Okejepha. Sio umeelewa? Yaani timu ndio inakuwa hivyo. Kagoma kaumia, Okejepha kaziba nafasi. Hapo ndio unapata maana halisi ya kikosi bora. Na kila mchezaji anayepangwa anaenda kukupa matokeo. Umeelewa? Ateba hayupo, Mukwala anacheza. Kuna Valentino Mashaka katulia tu. Kuna Omari Omari ndio kaanza kucheza juzi. Hiyo ndio timu kubwa na timu bora. Sasa wao wachezaji hawana, kaumia Bacca tu timu na Jobu timu imepotea. Haya ya yule Kibwana Shomari, wewe jiulize kama hawa sio washirikina. Kwa nini Kibwana Shomari acheze anayekuwa benchi? Yaani Kibwana Shomari yupo namba 2 halisia, lakini anacheza Nkane, anafosiwa Nkane acheze kama wingback. Kwa nini wasimcheze Kibwana Shomari? Lakini tetesi zilizokuwepo Kibwana Shomari ndo anadai kamloga nani ya Ukwasi. Kama vile alivyokuwa anasingiziwa Faisal Toto, kamloga Azizi Ki kipindi kile Aziz Ki haeleweki. Kumbe hawajui ni masuala ya mpira. Mchezaji anapokuja msimu, timu mpya, sawa, ligi mpya, nchi mpya, climate mpya, huwa mara nyingi kwanza lazima apotee ndo anagain momentum. Wao akamsingizia Faisal anamloga, ndo chanzo cha ugomvi wa engineer na nani na Faisal. Sasa hivi imehamia kwa Okwasi na nani? Na Kibwana Shomari. Wamwachie Kibwana Shomari, wakimwacha tu sisi tunabeba hiyo.
sio kiwango?
Umeelewa? Wala sio kiwango. Achezi kwa sababu ameambiwa ameiba socks sijui nini vitu gani vya nani vya Okwasi. Anaambiwa mshirikina anamloga ya Okwasi. Na wakati ule Okwasi tangu yuko Aseki, yule ana matatizo ya nyama za paja tangu yuko Aseki, mfuatilie. Yule ameshapelekwa Uturuki kwa majaribio imeshindikana kwa sababu ya maumivu ya nyama za paja. Wakati yuko Aseki ni fullback mzuri sana. Lakini tatizo lake ana matatizo ya injury za nyama za paja. Lakini unaambiwa Kibwana anamloga yule. Sasa kuna timu hapo.
Umeelewa?
Hiyo siri. Tuzungumzie sasa kuelekea kikosi chako cha Simba Sport Club cha msimu huu ambao tumekiona. Mchezaji kama Steven Mukwala walimzungumzia sana kama kiwango chake bado kimeshuka. Wewe kama mwanachama unamzungumzia?
Simba ni materialist team. Umeelewa? Materialist team ni timu ambayo ina prove kwa vitendo. Wewe ukimwongelea Mukwala, Mukwala anakuja kukuprove wrong. Mukwala kwani ana goli ngapi sasa? Si ana goli 2 na assist 3. Dube ana goli ngapi? Ana goli, ana assist mechi ya 10. Wote wamecheza mechi 10. Dube ana goli. Mwenzake ana magoli 2 ana assist 3. Ateba ana goli 2 assist 2. Umeelewa? Lakini wao wanakaa wanamuongelea nani? Wanamuongelea Mukwala na Ateba. Yaani mastoka wa Simba. Wakati wao mastoka wao mpaka sasa hivi. Yaani ukimchukua Mzize, ukimchukua nani? Dube, ukimchukua Baleke, yaani wote hawa watatu wana magoli 2. Mastoka watatu wana magoli 2 pamoja na Msonda wanne wana magoli 2. Hapo unakaa unawazungumzia mastoka ambao wana goli 5, wana assist 5. Si umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo si vya mpira. Sisi watu wa mpira huwa mara nyingi tunaamini mchezaji atafunga, hata yule Dube atakuja atafunguka, atafunga. Ndio mpira ulivyo.
Wanasema kama ana gundu hivi Dube baada ya kukosa kosa mechi kadhaa kadhaa. Sasa wanamuongelea vibaya baba.
Upepo upepo. Wala sio gundu. Cristiano Ronaldo anatoka Manchester anaenda Real Madrid, alikaa mechi 4 ya 5 ndo akafunga. Tena goli la penalti. Anatoka Real Madrid anaenda Juve, alikaa mechi 5 ya 6 ndo akafunga. Umeelewa? Messi anatoka Barcelona anaenda PSG, alikaa mechi 4 ya 5 ndo akafunga. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Ni vitu vya kawaida sana.